Habari, karibu tena kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Sasa nitaelezea ni namna gani unaweza kufanya management ya kusimamia watumiaji wako ambao labda mfano una wasaidizi wako umewaweka kwenye duka lako la dawa, pharmacist ambao unataka wasimamie duka lako, wafanye mauzo, wafanye inventory, waweke dawa na kadhalika. Kwa hiyo nitaonyesha ni jinsi gani ya kuweza kuweka wasimamizi au watumiaji wa application yako. Ukishafungua application yetu ya FK Pharmacy, utakuja kwenye management hapa, then utaenda sehemu imeandikwa manage users hapa, then uta click hii button, maana yake utabonyeza. Ukishabonyeza hapa itafunguka screen nzima, ambayo kwa sisi hapa kwenye duka letu la dawa la Pizzo Pharmacy hapa utaona hatuna msaidizi au labda pharmacist ambaye tutamweka kwenye hili duka letu la dawa. Kwa hiyo itabidi tumuadi ili aweze kuwepo. So utakuja hapa chini kwenye button ya add pharmacist. Kama ikitokea hapo utakuja hapa kwenye icon button hii hapa. Kama ikitokea hapa labda wapo utakuwa mwadi mwingine utakuja hapa. Lakini kwa sababu si hatuna, ndio maana hii button inaonekana, kwa uta click hapo. Ukisha click hapa itafunguka. Kuna vitu vya muhimu lazima uviweke hapa kama jina la huyo pharmacist ambaye unamuadi. Mfano sisi pharmacist tunamuadi anaitwa Liza, tutaweka hapa. Labda mfano anaitwa Tuma, tutaweka Fatuma Kondo, jina lake huyu, sio tutamweka Kondo. Baada ya hapo kama na email utaweka na ni lazima uweke email yake, kumbuka email yake ambayo ni fatuma@gmail.com. Namba yake ya simu utaweka hapa ya huyo mtu ambaye unataka. Hakikisha hapa unaweka namba simu ambayo iko valid, inamaanisha namba simu ambayo inatumika ili kitokea hata labda kuna changamoto labda amesahau password, iwe rahisi yeye kumkumbusha kwa kuweza kuandika namba yake ya simu ambayo iko active humu, ili atumiwe msimbo kwa ajili ya kuthibitisha na kubadilisha password. Lakini kwa sababu tunahitaji sio tutaweka namba yake ya simu hapa ambayo ni 0 6 5 7 alafu sorry 0 6 5 7 alafu 21 72 74. Then tutaweka password kwa sababu ni nani, tutaweka tu password ya kawaida tu ambayo ni ya kawaida tu. Baada ya hapo ukija kuchini active status user can access the system, yes. Kwa hiyo hii toggle tutatiki. Usipotiki hapa it means ni kwamba kama ukimwadi huyo mtu hawezi aka access, akaweza akaingia kwenye application yetu. Lakini ukiweka hapa ni kwamba huyo mtu unamruhusu aweze kuingia kwenye application. Hapa chini kuna sehemu ya permission. Sasa unachagua permission za kumweka huyo mtu kwenye hilo duka letu la Pizzo, duka letu la Pizzo Pharmacy. Permission hivi ambayo unampa. Kama unavyoona hapa kuna quick setup ambapo kuna quick setup, kuna basic cashier, kuna senior pharmacist, kuna inventory manager, kuna prescription specialist. Kwa hiyo utaamua wewe umweke wapi kutokana na hizi permission ambazo zipo humu kwenye mfumo. Kwa sisi kwa haraka haraka hapa tuseme tumweke kwenye basic cashier, awe tu cashier kawaida. Weka hapa, then baada ya hapo ukishaweka utamuadd pharmacist hapa kama unavyoona. Utamuadd nani? Fatuma kama pharmacist. Baada ya hapo Fatuma yupo tayari hapo kama unavyoona, huyu hapa. Tushamweka kama pharmacist wetu. Then kama kitu kama unataka umbadilishe, umweke yoyote yule, umweke kwenye role nyingine na umpe permission zingine, au umekosea chochote, unaweza ukaklik hapa ukaenda kwenye edit detail hapa, then baada ya hapo ukamuedit, labda umekosea taarifa zake, unaweza ukamuedit, au labda ukitokea labda umekosea huko napo tena kwenye kumpa permission unaweza ukampa vile vile kama ikitokea umekosea, then uta update kama unavyoona hapa, update. Hivi ndivyo namna ya kuweza kumuongeza mtu ambaye unataka awe msimamizi wako wa duka lako la dawa kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Kama kitokea kuna mwingine tena unaweza ukamwadi hapa. Sasa ngoja tuingie kama huyu tu, tuingie kama Fatuma tuone je tunaweza tuka access application na hii duka letu la dawa hapa. Tunakuja tuna login, kuja hapa profile tuna login, kuja chini tuna login. Sasa tuna log out, then tuna login kama yule tumeweka pale ambaye ni nani? Fatuma gmail.com, then tunaweka password ambayo tumewekea kule. Then baada hapo tuna login. Kama unavyoona hapa tumefanikiwa kulogin, lakini kumbuka tumempa awe basic share kawaida tu, kwa kuna taarifa hawezi akaziona. Kama unavyoona hapa anaweza kaona home, akaja kwenye pharmacy hapa, akaja kwenye notification, hawezi akaona notification. Kama notification access denied, you don't have permission to view notification. Then huku taarifa zake mwenyewe za binafsi kama unavyoona hapa zipo. So hivi ndivyo namna kuweza kumuongeza. Hasa kitu labda mfano unataka uone aone baadhi ya taarifa, hii homepage hawezi kaona. So anaweza kaja kwenye pharmacy hapa, akaja akachagua hii pharmacy ambayo ipo added, then anaona taarifa chache, anaweza ka view dashboard hapa kama unavyoona. Hii ndio dashboard, anaweza ka view. Akitaka aone, mfano anataka aone hiyo, labda aone manage users, tuone anaweza kaona. Akifikia hapa kama unavyoona hawezi kuona manage users kwa sababu hii hatujampa access aweze kuona. Hii ni kwa ajili tu ya owner wa hilo duka la dawa ambalo amekuwa added yeye. Labda akitaka atakaone inventory hapa, akiklik tena hapa anaweza kaona tu. Hii kumbuka hii tumempa, kwa anaweza kaona tu inventory kawaida. Kama unavyoona, hivi ndivyo namna ya kuweza kufanya management ya users wa duka lako la dawa, yani inamaanisha wasimamizi wa duka lako la dawa ama watumiaji wa duka lako la dawa. Kwa hiyo it means ni kwamba hata kama akifanya mauzo tunaweza tukamfuatilia na kuweza kutambua nani amefanya mauzo. Asante, endelea kutumia FK Pharmacy, ndio application bora kabisa, usimamizi mzuri wa duka lako la dawa. Asante.